Ndugu wanahabari na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania, haswa mkoa wa Iringa. Kwa jina naitwa William Joseph Mungai, ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo hii nimewaita hapa ofisini ili kutoa tamko la baraza la uongozi wa mkoa wa Iringa ambayo ina mkoa wenye majimbo 7. Taarifa kuhusu uchaguzi mkuu wa 2020, hususan mchakato mzima mpaka sasa wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi katika mkoa wa Iringa. Tunatimiza wajibu wetu wa kikatiba kama viongozi wa kijamii na viongozi wa taasisi inayoshiriki moja kwa moja katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020. Taarifa hii ni mjumuisho ya taarifa mbalimbali tulizopata kutoka viongozi wa chama katika kata, katika majimbo na katika wilaya ya mkoa wa Iringa. Nia yetu katika kutoa tamko hili ni nini? Moja ni kutoa tathmini. Mbili ni kutoa msimamo wetu kuhusu kinachoendelea katika mkoa, na tatu kuishauri serikali na tume ya uchaguzi nini kifanyike. Nianze kwanza katika jimbo la Kilolo ambalo lina kata 24. Utaratibu kiujumla tunashukuru umeenda vizuri na viongozi wa mkoa mpaka sasa hatujapokea malalamiko yoyote ya mbunge aliyepitishwa na Chadema kuwa mgombea na amethibitishwa na tume, wala madiwani kuhusu haki na ushiriki wao katika uchaguzi. Dosari pekee lililotokea ni pale mgombea ubunge alipovamiwa katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kilolo wakati anarudisha fomu ya uteuzi. Alivamiwa na vijana watatu waliokuwa wamesimama pale nje ya geti, na alivyoingia nao wakaingia naye na hatimaye kujaribu kumpokonya fomu ya uteuzi aliyokuwa anairudisha kwa msimamizi. Tunashukuru zoezi hili lilishindikana baada ya wanachama wa Chadema kuwadhibiti na kusababisha hao wahalifu kupotea na kukimbia katika eneo hilo. Lakini pamoja na hayo, tunamshauri mkurugenzi wa halmashauri ndugu Kamendu pamoja na OCD Mkoya kuhakikisha wanawatafuta hawa vijana na kuwapeleka mbele ya vyombo vya kisheria, kwani ni wahalifu na wanaweza kuchafua hali ya hewa na kufanya uchaguzi ukawa ni mgumu, na wanatia aibu na kuitia aibu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya hizi vurugu eneo la serikali ambapo kuna ulinzi. Tuko tayari kushirikiana na vyombo vyovyote kupata katika uchunguzi wa polisi ili hawa wahalifu wapatikane, ili uchaguzi katika wilaya ya Kilolo uende kwa amani na utulivu. Niende katika jimbo la Kalenga lenye kata 15 na jimbo la Isimani lenye kata 13 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini. Jumla ni kata 28. Nitoe tena pongezi kwa wagombea wetu kwa kutimiza masharti yote ya uchaguzi ya kushiriki, na nitoe pongezi kwa msimamizi wa uchaguzi Mkurugenzi Bashiri Muhoja kusimamia vyema hatua hizi za awali, na wagombea ubunge wote wawili na madiwani walioingia katika kinyang'anyiro kupitishwa na tume na kupewa fursa ya kugombea nafasi katika uchaguzi mkuu. Tunawatakia msimamizi wa uchaguzi na wagombea wote wa vyama vote waendeleze ushirikiano mema ili haya tuliyoyaona katika hatua za awali basi yaendelee mpaka mwisho wakati wa kutoa matokeo yaliyo ya haki na halali. Nisogee katika jimbo la 4 ambalo ni jimbo la Iringa mjini lenye kata 18, yani manispaa ya Iringa. Hapa kumetokea matatizo. Mbunge kapitishwa na tume kama mgombea, lakini wagombea 14 hawajapitishwa.
Na msimamizi wa uchaguzi. Baada ya wagombea wa Chadema kuwekewa mapingamizi hafifu na ambayo mengine hayamo katika zile sababu halali 21 za kuwekewa mapingamizi kwa mgombea ambaye hajatimiza masharti ya uchaguzi. Niseme hii ni pamoja na katika kata ya Ruaha ambapo msimamizi msaidizi anashutumiwa kwa kubadilisha tarakimu katika namba za kadi za wadhamini wa mgombea wa Chadema, hivyo kusababisha mgombea huyo kuenguliwa eti kwa sababu amekosa wadhamini. Kata hizi 14 zilizoathirika na wananchi kutaka kukoseshwa haki yao kuchagua mwakilishi wanayemtaka ni pamoja na kata ya Mwangata, kata ya Mlandege, Mshindo, Kitanzini, Gangilonga, Kihesa, Mtwivila, Mkimbizi, Mkwawa, Ilala, Makorongoni, kwa Kilosa, Kitwiru na Ruaha niliyoitaja hapo awali. Tuwakumbushe Wanairinga na Watanzania kwa ujumla kwamba manispaa ya Iringa imemaliza miaka 5 sasa chini ya uongozi wa baraza la madiwani wa Chadema, na wamepewa sifa nzuri na kubwa kwa usimamizi mzuri wa rasilimali na kuisimamia vema serikali kuleta maendeleo katika jimbo la Iringa mjini. Mbunge Mchungaji Peter Msigwa ambaye Chadema imemrudisha tena kugombea hii nafasi amekuwa mbunge kwa miaka 10 na baraza lake la madiwani wa Chadema wameleta maendeleo makubwa na kukubalika, na hii imekuwa ni tishio. Tunasema kitendo cha kunyima fursa wananchi kuchagua wawakilishi wao kwenye boksi la kura halikubaliki. Tunataka msimamizi wa uchaguzi ndugu Hamid Njovu na tume ya uchaguzi kuwarudisha mara moja wagombea udiwani hawa walioenguliwa kwa sababu hafifu. Pamoja na haya, tunataka msimamizi msaidizi kata ya Ruaha kuchunguzwa kwa shutuma alizopewa na kama ni kweli atolewe mara moja katika kusimamia uchaguzi katika kata hii na achukuliwe hatua za kisheria ikithibitishwa na zinazomstahili. Tunamshauri mkurugenzi wa manispaa ya Iringa mjini ajifunze kwa wenzake wa wilaya ya Kilolo, wilaya ya Iringa vijijini, jinsi ya kutatua hitilafu zozote ndogo zinazoweza kujitokeza ili uchaguzi uwe huru na haki na kuendesha hatua hizi mbalimbali kwa uwazi na usawa kwa wagombea wote na vyama vyote kama katiba na kanuni za kazi yake zinavyomtaka afanye. Niende jimbo la tano ambalo ni jimbo la Mafinga mjini lenye kata 9. Niseme kwa awali, wilaya ya Mufindi ina halmashauri mbili lenye majimbo matatu ya uchaguzi. Huku katika wilaya ya Mufindi kumekuwa na shida kubwa inayofanya tutafakari weledi na uongozi. Halmashauri ya Mafinga imeingia doa kwa uvunjifu wa haki kwa kumwengua mgombea wa ubunge wa Chadema na kuwang'oa wagombea watano katika kata 9 zilizopo katika halmashauri hii, wakiwemo wagombea wa Chadema katika kata za Boma na katika kata ya Wambi ambazo Chadema ilishinda mwaka 2015 na kuwa na madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga kwa mara ya kwanza toka uchaguzi wa vyama vingi kuanza hapa Tanzania. Sababu iliyowang'oa ni ndogo na kile kinachodaiwa, kwa mfano kukosea kuandika tarehe ya tamko la kisheria ambalo ni mgombea analitoa mbele ya hakimu. Hili tamko ambalo limetumika kwamba wamekosea tarehe linatolewa na wagombea mbele ya hakimu. Hakimu hawezi kusaini hizi karatasi za mgombea kama aliyesimama mbele yake siye huyo mgombea. Hivyo basi, kama hakimu amethibitisha kwamba ni mgombea halali aliyesimama mbele yake ndiye mwenyewe na amesaini kwamba hilo tamko limetolewa mbele yake, sababu ya kukosewa tarehe au kuandikwa tarehe iliyo tofauti na siku mtu aliposimama sio sababu ya kimsingi, yani sio material ya kumtoa mgombea na kuwanyima wananchi haki ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Msimamizi wa uchaguzi ndugu Mwaruka kakosea kuwaengua wagombea hawa, na tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwarudisha mara moja wagombea wa udiwani katika jimbo la Mafinga mjini pamoja na mgombea ubunge. Ikumbuke pia kwamba mwaka 2015 mgombea wa Chadema wa ubunge alikosa ubunge kwa kura 3500 tu, na hatimaye walipatikana madiwani niliyowataja hapo juu wa kata za Boma na Wambi. Hii ni ishara tosha kwamba watu wa Mafinga wako tayari kutoa kura zao na kuwapa uongozi wagombea ambao wanaona watawafaa kuwaletea maendeleo, licha ya kwamba wanatoka chama kipi, kama ni CCM, kama ni Chadema, hawajali watu wa Mafinga, ili mradi kiongozi ni bora. Niende jimbo la Mufindi Kaskazini lenye kata 13. Pamoja na dai letu kuu la kuwarudisha katika kinyang'anyiro wagombea wote wa udiwani walioenguliwa, matatizo yaliyojitokeza katika jimbo la Mufindi Kusini pamoja na Mufindi Kaskazini yanaingia katika makosa ya jinai katika taifa, na wahalifu wote kutafutwa, kukamatwa na kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria. Haya matatizo, huu uvunjifu wa amani ambao unaingia katika hatua za ujinai ni pamoja na mgombea wa kata Ikongosi Kamanda Koka akiwa na mgombea wa kata Ifwagi, wakati wanarudisha fomu za uteuzi walivamiwa, waliumizwa vibaya na kunyang'anywa fomu zao ambazo walikuwa wanarudisha kwa msimamizi, hivyo kushindwa kurudisha. Mgombea wa kata ya Ihalimba Kamanda Choga naye aliviziwa njiani na kundi la vijana na kuanza kumshambulia, tendo ambalo lilisababisha akakimbia ili kuokoa maisha yake. Mwisho nimalizie hapa katika jimbo la Mufindi Kusini, katika majimbo yetu 7 yaliyopo katika mkoa wa Iringa. Huku matukio katika jimbo hili yanasikitisha, na sio tu yanasikitisha, yanatisha. Kwani sio tu yanahusisha wahuni waliovunja sheria zenye adhabu kali, lakini pia tumeshuhudia jeshi la polisi katika eneo la wilaya ya Mufindi kuhusika moja kwa moja katika kuzuia wagombea wa Chadema wasitimize wajibu wao wa kurudisha fomu na kutangazwa kuwa wagombea na tume. Niseme hivi, jeshi la polisi liliwakamata wagombea wa Chadema katika kata ya Igowole. Huyu ni Kamanda Adam Chakwe, mgombea Beliano Makombe wa kata ya Kasanga, na pia walimkamata mgombea wa kata ya Makungu siku moja kabla ya tarehe ya kurudisha fomu au siku ya kurudisha fomu, pamoja na viongozi wa chama mkoa, ikiwa na pamoja na mimi William Mungai, kuwapigia simu na kwenda na kuwasiliana na mkuu wa polisi wa wilaya ndugu Masanga kuhusiana na kukamatwa kwa wagombea wa Chadema na kushikiliwa na polisi, na pamoja na barua za dhamana ambazo wagombea na familia zao ziliwafikishia kwa mapema na kabla ya masaa ya kufunga muda wa kupokea fomu. Bado hawa wagombea ambao waliachiwa jioni siku ya kurudisha fomu baada ya saa 10 na wakashindwa kufika kwenye vituo kwa wakati, na pamoja na kueleza sababu ambazo zimefanya hivyo kwamba walikuwa mikononi mwa polisi, hata haswa katika kituo cha Igowole na pia katika kituo cha polisi cha Mafinga ambapo waliwekwa hawa wagombea mpaka muda ukaisha. Bado wasimamizi wamekataa kuwapokea hawa wagombea kwamba ni wagombea halali. Hatutoi hizi shutuma kirahisi, kwa sababu tunafahamu kwamba katika jeshi la polisi wapo polisi wengi ambao ni waadilifu, wanafuata kanuni za na maadili ya kazi zao na wanatimiza wajibu wao wa kikatiba kuwalinda wagombea na kulinda mchakato mzima wa uchaguzi. Bali tunashindwa kufahamu ni nini kilichotokea jeshi la polisi wilaya ya Mufindi kuwanyakua katika ofisi za msimamizi. Sio tu kwamba wamechukuliwa nyumbani, hapana, wamechukuliwa kwenye ofisi ya tume za uchaguzi wakati wakijitahidi idha kujaza fomu za maadili ambayo inabidi wajaze kwa msimamizi, ndipo walipopelekwa kwenye vituo vya polisi, ndipo walipowekwa mpaka kesho yake wakakosa fursa za kurudisha hizi fomu. Hatuna majibu mengine bali kuomba vyombo vinavyohusika vichunguze nini kilitokea mpaka hili swala limefanyikwa kwa sababu hiyo. Matendo haya yanastahili uchunguzi na majibu kutolewa katika muda stahiki, na wagombea wote na viongozi wao wa kata na jimbo wapo tayari muda wote kutoa ushirikiano utakaohitajika wahalifu hawa wasimame mbele ya vyombo vya haki. Naomba kwa leo niishie hapo. Hii ni taarifa ambayo tumeitoa kwenu na tunawashukuru waandishi vyombo vya habari ambao mmefika hapa, na tutapeleka haya malalamiko yetu kwa barua pamoja na tamko hili Kwa idara zote za serikali na tume ili waweze kuchunguza na kuthibitisha na kuwachukulia hatua hawa watu wanaotaka kuvuruga amani ya Tanzania. Nikumbushe tu kwamba hivi vyama vimewekwa na sisi wa Tanzania wenyewe tokea mwaka 1992, miaka 28 iliyopita. Hivi vyama na wagombea wake wapo pale ni Watanzania na wapo kihalali na wapo kikatiba, na sehemu yoyote ambapo kuna ushindani basi huwa tunapata matokeo mazuri. Huwezi ukaacha timu ya taifa ya mpira ya Taifa Stars iwe na wachezaji wa Simba tu au iwe na wachezaji wa Yanga tu. Hiyo haitakuwa timu ya taifa. Vile vile hatuwezi kumaliza uchaguzi huu mkuu tuna chama kimoja tu kinatawala. Wapo wanachama ambao ni wananchi wa Tanzania, wana haki za kugombea, wana haki za kuchaguliwa, na wananchi wana haki ya kupata mwakilishi wao atakayetetea maslahi yao na kusimamia serikali. Nashukuru. Mimi ni William Joseph Mungai, mwenyekiti wa mkoa wa Iringa. Asanteni kwa kunisikiliza.